Mazula tena, na kama umekuwa ukifuatilia, nimekuwa nina hizi video kwa ajili ya beginners series. Kwenye hii beginner series kuna lesson namba 1 kwenye akaunti yangu ya YouTube nimekuwekea hapo kwenye description box. Kuna video namba 2, I mean lesson namba 2, kuna namba 3, namba 4. Hii ni namba 5 na imelenga sana. Hii namba 5 itakuwa ina sehemu 4 tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni part 1 lakini ya lesson namba 5 ambayo itakuwa inaelekeza namna ya kufanya upangaji wa vidole sahihi, kufanya fingering za major scale kabisa, major scale zile za kawaida zile zile unazozijua. Sasa kuna namna ya kuweka hivyo vidole, namna ya kupanga vidole unapokuwa unafanya major scale. So ukianzia kwenye key C, hii ni namna ya kupanga vidole, lakini pia unaweza ukaifanya kama mazoezi na yakusaidia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwanza kwenye key C, taanzia na mkono wa kulia. Mkono wa kulia tunafanya, tunaanza na kidole hiki gumba, alafu kinachofuata kidole namba 2, kinakuja kidole hiki namba 3, alafu na cross. Ku cross nachukua kidole gumba na kipitisha chini hivi vingine, alafu namalizia kama kawaida, alafu na kurudi na cross na cross na kidole hiki kirefu hiki na cross. Mkono wa kulia huo. Mkono wa kushoto the same same, na yenyewe unakuwa nianzia na kidole hiki namba 5 na cross na hiki kidole kirefu, kurudi nafanya na cross kidole gumba na kipitisha chini ya vingine, naenda kutoka kwenye namba kwenye G. Kwa mikono yote miwili nafanya, mkono wa kulia una cross, mkono wa kushoto una cross, na kurudi mkono wa kushoto una cross na kidole gumba, mkono wa kulia una cross. So nafanya hapo ni kwenye key ya C. Then we go kwenye key ya C sharp. C sharp major scale zake ni C sharp yenyewe ambayo inakuwa ni 1, 2 inakuwa ni E flat, 3 inakuwa ni F, 4 inakuwa ni F sharp, 5 ni A flat, 6 ni B flat, 7 ni C. Then narudi kwenye C sharp. Kuanzia mkono wa kulia. Mkono wa kulia naanzia na kidole namba 2 hiki. Kwa hiyo nikianzia na kidole namba 2 nafanya, nakuja kidole namba 3 hiki kirefu, alafu nakuja na cross kidole gumba. Alafu ninakwenda ninafanya hivi vitatu vinavyofuata hapa hivi. Ndio hiki kinakuwa kwenye F ambayo ni F sharp ambayo ni 4. Kwa hiyo ndio kitu cha namna hiyo. Na cross na kidole gumba, hapo mwenyewe nakuja nikifika hapa na cross na kidole gumba naenda kwenye 7 yangu, alafu naenda kwenye 1. Na kurudi ni hivyo hivyo. Na cross na kidole hiki cha pete. Na cross na no, naenda kuna kidole gumba, alafu na cross na hiki kirefu, narudi hapo kwa nakuwa so mkono wa kushoto naanzia na kidole hiki namba 3, hiki namba 1, hiki namba 2, hiki namba 3. Narudi nakuja na cross na kidole cha pete. Kinafuata hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki, then na cross na kidole hiki kirefu kuliko vyote. Ndio nilichoanzia hata huko. Na kurudi ni hivyo hivyo. Naanza na kucross. Alafu nakuja na cross na kidole gumba. Kwa nafanya kwa hiyo Fanya mikono yote miwili nitafanya kitu cha namna hii. Sorry. Simple like that. Okay. So you can go the more you like, lakini ni mazoezi mazuri. Unakuja kwenye key D inafanana kwenye key C vile vile tu. D inakuwa ni moja, E inakuwa ni mbili, tatu ni F sharp, nne inakuwa ni G, A inakuwa ni tano, B inakuwa ni sita, saba inakuwa ni C sharp, alafu narudi kwenye moja. Kwa hiyo nitakuwa na kitu cha namna inafanana kama kwenye C. Mkono wa kushoto ni vile vile. Kwa hiyo itakuwa ni na cross mkono wa kulia na kidole gumba, na cross mkono wa kushoto na hiki kidole kirefu. Kwa hiyo key D inafanana na key C. So don't panic, ni kitu kile kile. Kwa leo acha niishie hapa, alafu nitaendelea tena next time ambayo itakuwa ni part 2 ya lesson number 5. Nitaendelea na kwenye key ya E flat, nitafanya na hizo zinazofuata hapo mpaka nitakapoishia. So endelea kufuatilia, kuna kitu kizuri utaendelea kukipata. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Till the next time, goodbye.